Mimi naitwa Engineer Ruhemeja Cyprian, ni CEO wa DAWASA. Mchango wa Mzee Mkapa kwa DAWASA ni mkubwa. Kama mtakumbuka mwaka 2001, 2002 Mzee Mkapa alitafuta pesa bilioni dola za Kimarekani milioni 265 kwa ajili ya kuboresha huduma ya maji Dar es Salaam. Na wakati ule ikaanzishwa taratibu mwingine kwamba huduma za maji jijini apatikane private operator, mtu binafsi aendeshe, lakini serikali ibaki inasimamia miundombinu. Mzee Mkapa ile kazi ilifanyika na hela zilifika na kazi ikafanyika, lakini bahati mbaya yule mwekezaji hakuwa mzuri. Lakini Mzee Mkapa huyo huyo akavunja mkataba wake na kurudisha huduma ya maji kwa serikali, na mpaka sasa tunaendelea vizuri. Kwa hiyo kwa DAWASA Mzee Mkapa amesaidia kurevive namna ya kuboresha huduma, lakini pia amechangia sana kuongeza fedha, kutafuta fedha kwa ajili ya kusaidia wananchi wa Dar es Salaam. Lakini pia kwa maana ya sekta ya maji, watu wengi sijui kama wana taarifa, Mzee Mkapa ndio alianzisha mamlaka za maji nchini. Wakati wa Mzee Mkapa mwaka 1997 alianzisha mamlaka tatu za mfano, kwa maana ya Tanga, Arusha na Moshi. Lakini pia mwaka huo huo ndio Mzee Mkapa alianzisha mamlaka ya maji Dar es Salaam, DAWASA. Kwa hiyo baada ya muda tukaanza kuwa na mamlaka nne za mfano. Mwaka 2001 Mzee Mkapa kupitia serikali yake wakapitisha sheria mpya sasa ya huduma za maji mijini. Kwa hiyo kukaanzisha mamlaka zaidi ya 20 na kila mkoa, makao makuu ya mkoa kukawa na mamlaka yake. Kwa hiyo kuanzia pale tukaanza kuwa na mamlaka za maji katika mikoa, makao makuu ya mikoa, na mpaka sasa tunavyoongea tuna mamlaka za maji zaidi ya 65 ambazo ziko katika makao makuu ya mikoa, lakini pia na miji na miji midogo. Kwa hiyo utaona msingi wake ni Mzee Mkapa. Baadaye viongozi waliofuata walikuja kusimamia utekelezaji wa yale ambayo yalishaamriwa, na mpaka sasa hivi tunaenda vizuri. Na unaporipoti huduma ya maji mijini ya asilimia 84, maana yake unaongea Mzee Mkapa alianza msingi na baadaye serikali zilizofuata zikaongeza nguvu na mpaka sasa hivi tuko pale.
Ndugu Luhemeja, kwa hiyo kwa upande wa DAWASA ndo mnamfahamu hivyo, lakini kwako wewe kuna lipi la kujifunza kwenye uongozi wa Mzee Mkapa, lakini pia mambo ambayo ameyafanya? Kuna kitabu kimetoka, umeshawahi kukiona naamini. Lipi la kujifunza kwa sisi wa Tanzania hasa tukianza na wewe?
Mimi kitabu chake nimekisoma. Nimejifunza kwamba yeye akiwa katika umri wa miaka 24 tayari ashakuwa kiongozi. Maana yake ni kwamba alikuwa bado kijana sana alipoanza kufanya kazi za uongozi. Maana yake ni kwamba anatupatia nguvu na sisi vijana kufanya vizuri. Kwamba kijana ukiamua, ukiwa na dhamira unaweza kufanya mambo makubwa sana. Kwa hiyo amenifundisha uongozi, na kile kitabu naomba vijana wengi wakisome kwa sababu kinafundisha uongozi wa sasa na kesho.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Naam, mtazamaji wa Jamvi Online TV, kama umeweza kumsikia, huyo ni mkurugenzi wa DAWASA anaitwa ndugu Luhemeja, na umemsikia vizuri kwa yale ambayo historia kidogo tumepata kulingana na vile ambavyo DAWASA ilianzishwa, Mzee Mkapa alichangia katika kuanzisha hiyo. Tumepiga kambi hapa katika eneo hili la hapa viwanja vya Uhuru jijini Dar es Salaam, na niko na mimi Stanislaus Tobias wa Kivumbi. Bila shaka tuko hapa kwa ajili ya kukujuza kile ambacho kinaendelea. Kama unavyoona watu bado wanaendelea kuaga na mambo yanaendelea kuwa mazuri, ulinzi umeimarishwa na kila kitu kinaenda sawa. Niseme tu endelea kukaa nasi, endelea kusubscribe, like na comment. Bado tupo hapa Taifa ili kujuza yale ambayo yanatokea, lakini tunakumbuka tu kwamba kesho ndio siku ambayo tutahitimisha hapa kwa ajili ya kumwaga mzee wetu Benjamin William Mkapa, lakini pia ikiongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu John Pombe Magufuli hiyo kesho. Kwa hivyo leo wananchi wa kawaida wanapatiwa nafasi ya kuweza kuaga, lakini pia na mambo kama hayo yanaendelea hapa. Niendelee kukusihi, endelea kubaki nasi Jamvi Online TV.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.